Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaanza mafundisho leo na neno ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu ni somo jipya kabisa. Linaitwa zawadi ambazo Mungu amekupa ili usishindwe maisha. Zawadi ambazo Mungu amekupa ili usishindwe maisha, ili usifeli kwenye maisha yako. Zawadi ambazo Mungu amekupa ili usifeli maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wakati anamuumba mwanadamu duniani, Mungu wakati anamuumba mwanadamu duniani, alimuumba na kila kitu anachokihitaji ili afanikiwe kwenye maisha. Mungu wakati anamuumba Adamu duniani, alimuumba na kila kitu anachokihitaji ili afanikiwe kwenye maisha. Kwa hata sisi Mungu alipokuwa anatuweka duniani, ndani yetu au kwenye maisha yetu kuna kila kitu ametupatia ili tusishindwe. Kila kushindwa kwa mtu ni kutokana na kushindwa kutumia vile ambavyo Mungu amempatia, zile zawadi ambazo Mungu amempatia ili afanikiwe kwenye maisha. Kila kushindwa kwa mtu kunatokana na kuna namna ya kutojua kutumia kile ambacho Mungu amempa, na huko ndo kunampelekea kushindwa. Kila kushindwa kuna connection, kuna muunganiko na kutojua kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na kitu na ajui kukitumia na akashindwa, sio kwa sababu hana viwezesho, ni kwa sababu hajui kutumia viwezesho, hajajifunza kutumia hivyo vitu vinavyomwezesha kufanikiwa. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha. Kushindwa kwenye eneo lolote la maisha kuna muunganiko na kutojua kitu fulani, na kutojua kitu fulani. Kwa hiyo lengo ambalo hasa tunajifunza mafundisho haya ni ili tujue vitu ambavyo tayari Mungu ametupatia ili tusishindwe maisha. Bwana asifiwe sana. Na kama una kitu na hujui kama unacho, kwa hakika hakitakusaidia. Lakini pia kama una kitu na hujui matumizi yake, kwa hakika hakitakusaidia. Ili kitu ulicho nacho kikusaidie, kwanza lazima ujue unacho, lakini pili lazima ujue matumizi yake. Bwana asifiwe sana. Kama nina 10,000 na sijui kama ninayo, ninaweza nikatembea kwa mguu mahali ambapo nauli yake ilikuwa shilingi 1,000 na nina 10,000 na sijui ninayo. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo, watu wengi wanakwama kwenye maisha kwa sababu kuna vitu wanavyo na hawajui wanavyo, au wanavyo na hawajui matumizi yake. Unaweza ukawa una kitu na hujui matumizi yake, na ukawa unasafa, unapata shida wakati ulichonacho ni suluhisho. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alimwekea kila anachokihitaji huyu mwanadamu ili huyu mtu afanikiwe. Na hivyo vitu ametupatia kama zawadi. Kwa hiyo kuna vitu nitaanza kuongea, kuna zawadi kama 7 8 hivi tutaziongea ambazo Mungu ametupa, na ni ametupa ili tusishindwe maisha. Na ni vitu ambavyo ni vya kawaida, tunavyo kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaanza kuangalia zawadi ya kwanza ambayo Mungu amekupa. Ni zawadi ya uhai. Zawadi ya maisha, zawadi ya uhai. Kiingereza, neno ambalo tumetumia Kiingereza ni the gift of life. Zawadi ya maisha, zawadi ya uhai. Nikiwa naelezea utanielewa. Kwa hiyo hapo tunaongelea uhai, tunaongelea maisha, zawadi ya maisha, zawadi ya uhai. Bwana asifiwe sana. Na kama sauti hii inafika kwako na unaisikia, unayo hiyo zawadi. Wale ambao hawana hiyo zawadi hawapo duniani. Kwa kila aliye duniani ana zawadi ya maisha. Kwa maisha ni zawadi ambayo Mungu amekupatia na amekupa ili usishindwe maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili usifeli kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwenye maisha au uhai Weka kwenye maeneo matatu. Zawadi ya uhai iko kwenye maeneo matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la kwanza ni uhai au maisha katika mwili, uhai katika mwili. Sasa nitakuwa natumia maneno yanayoingiliana: uhai, maisha, uzima. Kwa hiyo naweza kuita pia zawadi ya uzima. Zawadi ya uzima, si ndio? Aha. Kwa eneo la kwanza ni uzima au uhai au maisha katika mwili. Uzima ndani ya mwili. Uzima ndani ya mwili. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, wanaishi katika mwili. Ili uwepo duniani lazima uwe na zawadi ya uzima kwenye mwili, uhai kwenye mwili. Sasa tukienda ndani zaidi, maana yake tunaongelea afya pia, zawadi ya afya. Uzima katika mwili unaongelewa afya. Afya ni zawadi Mungu amekupa. Kwa kama una afya, unaweza kutembea, unaweza kumove, unaweza kufanya shughuli zako. Hupaswi kulaumu maisha, kwa sababu kuna watu hawana hiyo afya. Huo ni uzima, hiyo ni zawadi Mungu amekupatia, uzima katika mwili. Kiingereza pia tafsiri nyingine wanaita bio life, uzima kwenye mwili ni uzima kwenye huu mwili wa nyama. Uzima kwenye mwili wa nyama, physical body. Ni sawa na hii ndio wakati wengine kuna watu wanauliza mnyama ana roho au hana roho? Mnyama hana roho, ila ana kitu kinaitwa uzima kwenye mwili, ambacho na sisi ambacho tumefanana na wanyama ni hicho, tuna uzima katika mwili. Alafu huu uzima katika mwili ukiondoka, maana yake uhai kwenye mwili umeondoka. Maana yake huyu mtu anaitwa amekufa. Aliyekufa, kuna aina ya moja wapo ya uzima ambayo inakuwa haipo, ni uzima katika mwili. Lakini pia mtu anapokuwa ameshambuliwa afya yake, maana yake ni uzima katika mwili umeshambuliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu anao uzima katika mwili wake, na huu Mungu ametupa kama zawadi, kwa sababu huwezi kuishi duniani bila kuwa na huu kwenye mwili, bila kuwa na uzima kwenye mwili. Kwa uzima katika mwili, Mungu ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu amekupa ili ufanikiwe. Huwezi kufanikiwa kama uzima wako wa mwilini una shida, afya yako ina tatizo, uzima wako wa mwilini una shida. Hapa kwenye huu uzima katika mwili ndio limetoka neno biology. Wale wanaofahamu biology ni uzima. Biology ni mafunzo yanayohusiana na vitu vilivyo hai. Sasa hivi vilivyo hai haina maana vina roho, lakini vina uhai katika mwili. Ni physical life. Bwana asifiwe sana. Uhai ulioko kwenye mwili. Ngoja nikusomea andiko moja ambao linaweza likatusaidia kuelewa hiki. Luka sura ya 8 mstari wa 14. Luka sura ya 8 mstari wa 14. Nimejaribu kueleza kwa undani zaidi kidogo kwenye kitabu ambacho niliandika kinaitwa Ugavi wa Kiungu. Ili eneo Ugavi wa Kiungu, namna ambavyo Mungu anatunza watu wake. Kwa hapa pia nitaeleza, nitajaribu kuingia ndani kiasi fulani. Uzima katika mwili. Luka 8 mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema hivi: na kitambo kidogo na wakati wa kujali, na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao usongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasivishe lolote. Hilo neno maisha lililotumika hapo linaongelea life in the body. Anasa za maisha. Maisha lililotumika hapo ni uhai ulioko kwenye mwili. Sio maisha kwa maana ya uhai au uzima wa rohoni.
Kiingereza life imetafsiriwa kama maisha, lakini tafsiri sahihi inaweza kuwa ni uzima au uhai. Bwana asifiwe sana. Sasa huu hapa anaposema anasa za maisha ni uhai ulioko kwenye mwili. Kwa hiyo anapoongelea maisha anaongelea uhai ulioko kwenye mwili. Na ili andiko labda nilisemee ili andiko kidogo ili tuweze kuelewa. Ili andiko linasema hivi, na anasa za maisha. Anaongelea zile mbegu. Mpanzi alitoka akapanda mbegu, nyingine zikaandika kwenye udongo mzuri, nyingine zikaandika kwenye miiba. Kwa hiyo anasema wale walioanguka na zile zenye mstari wa 14, na zilizoanguka penye miiba. Kwa mbegu ni neno la Mungu linaanguka kwenye miiba. Ni watu wa aina gani? Ni wale waliosikia na katika kuenenda kwao usongwa na shughuli, mali, anasa za maisha haya. Shughuli, mali, anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Sasa nataka unisikilize hapo utanielewa. Anaposema shughuli za maisha, anasa za maisha, ni yale mambo ambayo unaweza kuyafanya kwa sababu kwenye mwili wako kuna uzima. Hizo ndio zinaitwa anasa za maisha. Kuna namna fulani huu uzima ukiwepo kwenye mwili unakufanya uone maisha yako kiaina fulani. Unatusaulisha maisha. Alafu ukiondoka ule uzima, kuna namna fulani mtu anaanza kuwa. Bwana asifiwe sana. Niueleze kwa namna hii. Kwa mfano, mtu akiwa ana uzima huwa kwenye mwili, mwili wake uko fiti, ana uzima wa kwenye mwili, ndio utamkuta yuko busy anasikiliza miziki ya dunia. Ukikuta mgonjwa yuko hoi, anatafuta nini? Miziki ya gospel. Sasa hiyo ndio inaitwa huyu mtu maana yake kuna kauhai kwenye mwili kanasababisha anasahau. Huo ndio uzima wa kwenye mwili tunauongelea. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Nilisema Jumapili, kukitokeaga mauti unashangaa kila mtu anaanza kuwa wa kiroho. Kuna namna kuna vitu vinaanza kupotea, ile saa ukagundua afya yangu ina mgogoro. Sasa vile vitu ndio zinaitwa anasa za maisha. Kuna vitu ukiwa mwili wako una uzima wa kutosha, unafikiri ni vya muhimu sana. Alafu afya ikiguswa, unaanza kugundua, kumbe ile miziki sio muhimu, kumbe movie sio muhimu, kumbe tamthilia sio muhimu. Kwa sababu huu uzima wa mwili huwa una tabia ya kumdanganya mtu. Na ndio hiki sasa huwa kinafanya mbegu ambayo ni neno la Mungu isikue. Kwa nini watu wengi wanapokea neno na halifanyi kazi kwao? Kwa sababu ya hiki. Ndio maana hili andiko linasema na anasa za maisha na shughuli nyingi. Kuna wakati unaweza ukajifikiri una mambo mengi ya kufanya uwe busy, ni kwa sababu una afya. Afya ikiguswa unagundua kumbe sikutakiwa hata kuwa busy kiwango hiki. Sasa huo uzima ndio tunauongelea. Mungu amekupa huo kama zawadi ili usiutumie vibaya, ili usiutumie kwa anasa. Ndio maana haya maandiko yanasema hivi, na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya. Kwa kuna namna mtu akiwa na uzima huu, ambao ukweli ni kwamba ni Mungu ametupa zawadi, akiwa na afya hii, kuna vitu ambavyo vinamsonga, shughuli nyingi, mali, anasa, na hivi vitu sio vya muhimu sana, ila anaviona vya muhimu kwa sababu anao huu uzima, kwa sababu ana aina hii ya uzima. Lakini tunapaswa kuchukua kwamba Mungu ametupa uzima huu kama zawadi. Kwa hivi vitu ambavyo tunavifanya havipaswi kabisa kuathiri maisha yetu na Mungu, kuathiri mahusiano yetu na Mungu, kwa sababu uzima huu ni zawadi ambao Mungu anaweza akaruhusu iondolewe, lakini ametupa pia ili tusifeli maisha. Kwa kama una uzima huu, una afya, unaweza kuinuka, unaweza kutembea, upasi kunungunika, upasi kulalamika.
Anza kuichukua kama zawadi ili usije ukafeli maisha. Amen. Kwa zawadi ya kwanza ambayo Mungu ametupa ni zawadi ya maisha, zawadi ya uzima. Na huo uzima, eneo la kwanza ni uzima katika mwili, ni uhai katika mwili. Amen. Na mimi ninaeleweka vizuri. Uhai katika mwili, lakini uzima katika mazingira yetu pia unaweza kuongelea kwa namna hiyo. Zawadi, kwenye hiyo zawadi ya kwanza ya maisha, jambo la pili ambalo tunaweza kuliona ni uzima, zawadi ya uzima katika nafsi. Uzima katika nafsi. Uzima katika nafsi. Nimesema mwanadamu ni roho, anayo nafsi, wanaishi katika mwili. Zawadi ya kwanza ya uzima ni uzima kwenye mwili, maanake ni afya. Hii zawadi ikishambuliwa, maanake afya ya mtu imefanya nini? Imeshambuliwa. Ya pili ni uzima katika nafsi. Zawadi ya uzima katika nafsi, maana yake ni uzima au uhai wa kihisia, kiufahamu na kimaamuzi. Hiyo ni zawadi. Uzima au uhai wa kihisia, kiufahamu na kimaamuzi. Lengo la uzima katika mwili ni ili huu uzima katika mwili utusaidie kuwa bora kwenye nafsi zetu na kwenye roho zetu. Lengo la Mungu kukupa uzima katika mwili ni ili utumie uzima wako kwenye mwili kukusaidia kuwa bora kinafsi na kiroho, lakini pia mwisho wa siku kimaisha kwa ujumla. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mtu ambaye ana shida kwenye mwili, kuna namna atashindwa kutumia maisha yake ya mwili, uzima wake kwenye mwili, kumfanya kuwa bora katika nafsi yake na katika roho yake. Kuna namna ukiwa mgonjwa sana, hata kusoma neno la Mungu inakuwa ni changamoto, hata kusikiliza mafundisho ni changamoto, lakini vile vile hata kufanya shughuli za kukuingizia fedha zinakuwa ni changamoto. Kwa uzima kwenye mwili ni zawadi, lakini kuna uzima, zawadi ya uzima katika nafsi. Na hapa anaongelea uzima wa kihisia, kiufahamu na kimaamuzi. Bwana asifiwe sana. Mtu anaweza akawa ni mzima kwenye mwili, lakini ana ugonjwa kwenye nafsi. Kwa mfano, kichaa ni mgonjwa wa nafsi. Unaweza ukaenda, kichaa anaweza akaenda kuchekiwa damu, mwili, viungo, yuko physically fit, kila kitu kwenye mwili kinafanya kazi, lakini kwa sababu ndani ya nafsi yake kuna ugonjwa, maana yake kuna namna anafanya visivyofaa. Ndio maana kuna magonjwa ya kimwili na kuna magonjwa ya kiakili. Akili sio kitu physical. Akili ni kitu kiko kwenye nafsi ya mtu ambacho kinakaa mahali ambapo ni physical, mahali ambapo ni kwenye mwili. Akili inahifadhiwa ni kwenye ubongo. Ubongo ni kitu cha kimwili. Akili sio kitu cha kimwili, sio physical. Kwa sababu vitu vyote, mwili ni jengo la mtu wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo eneo la pili ambalo ni uzima ambao Mungu ametupa kama zawadi ni uzima kwenye nafsi zetu. Kiingereza wanaita soul life, uzima wa nafsi. Uzima wa nafsi. Huu unauona wapi? Kwenye Mathayo sura ya 16. Ukifuatilia Kiswahili wameita yote tu maisha au uzima, lakini tafsiri za asili zinaonyesha tofauti ya huu uzima. Uzima, Mathayo sura ya 16. Mathayo 16 mstari wa 24. Mathayo 16 mstari wa 24. Biblia inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Mstari wa 25 anasema, kwa kuwa mtu yeyote atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwa maana kwani itamfaidia mtu nini akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Sasa tafsiri sahihi inasema kupata hasara ya uzima, kupoteza uzima wa nafsi yake. Kupoteza uzima wa nafsi yake. Na huu uzima kwenye nafsi ni uwezo ambao Mungu anampa mtu, uwezo wa kihisia, uwezo wa kiufahamu na uwezo wa kimaamuzi. Bwana asifiwe sana. Si unanisikiliza na kunielewa? Ni kwa sababu ya uwezo Mungu amekupa ndani yako wa kiufahamu. Huo ni uwezo. Hiyo ni zawadi umepewa. Una zawadi ya ufahamu. Una zawadi ya ufahamu. Maana yake unatakiwa uitambue kama zawadi, alafu uanze kuilisha vitu sahihi. Baada ya muda, namna ulivyojilisha kiufahamu ndivyo utakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana marafiki ambao ulisoma naye sasa hivi ni daktari? Unafahamu kuna mtu ulisoma naye sasa hivi ni daktari na wewe sio daktari. Aha. Unajua ni kwa nini yeye ni daktari na wewe sio daktari? Unaweza ukajua. Ni kwa sababu tangu mlipoachana ufahamu wake alikuwa anaulisha nini? Hamna kingine chochote. Sio kwamba wewe ni mzuri, yeye ni mzuri kuliko wewe, au wewe ni mzuri kuliko yeye. Hamna upendeleo wowote. Ni kwa sababu ya alivyolisha ufahamu tangu mmeachana. Kwa wote, wewe na yeye mmepewa zawadi ya uzima wa kihisia na kiufahamu. Wote mna ufahamu, lakini tofauti ni kwamba umeulisha nini ufahamu wako, ameulisha nini ufahamu wake. Ndivyo ilivyo na maeneo mengine. Una mtu ambaye yeye labda sasa hivi ni fundi gereji, mlisoma naye, mlimaliza naye la saba, mlimaliza naye form 4, lakini yeye ni fundi gereji mzuri na wewe labda huna huo ufundi gereji. Kilichowatofautisha ni nini? Tangu mmeachana amekuwa analisha nini? Ametumiaje zawadi ya ufahamu Mungu aliyompatia? Bwana asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Sasa wote tuko hapa, miaka 5 ijayo tutakuwa nani? Ni namna ambavyo tumetumia zawadi ya ufahamu. Mungu hana upendeleo. Hizi zawadi ametupa wote. Unajua ni rahisi sana kuniona mimi niko special kuliko mwingine au kuliko wewe, au wewe unamwona mwenzia ni special kuliko wewe, lakini unasahau wote tumepewa ground moja, platform moja. Bwana asifiwe sana. Na unajua tunapozaliwa 98% wote huwa tuna uwezo sawa sawa. Yaani tuna chance 98% au zaidi, tuna nafasi sawa ya kufanikiwa kimaisha tunapozaliwa. Ili mradi tu mtoto amezaliwa yuko kamili, ana viungo vyote, anasikia kila. Kuna utafiti ulifanyika na wakasema 98% ya watoto waliozaliwa ni magenius. Genius maana yake ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kiakili na kiufahamu kufanya mambo makubwa, kufanya uvumbuzi mkubwa sana duniani. 98% au zaidi ni magenius. Walifanya utafiti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake hapa kama tuko watu 100, watu 98 ndani yetu Mungu alitupa zawadi ya uwezo mkubwa sana wa kiufahamu na kiakili. Wote wakati tunazaliwa. Wakati walipofanya utafiti tena baada ya miaka kama 5, wakagundua ile imedrop kutoka 98 imeshuka na kuwa nafikiri asilimia sijui 60, 70. Baada ya miaka 12, watoto wa miaka 12, 13, 14 hapo, wakagundua imeshuka na kuwa asilimia kama sio 50, sikumbuki zile data ninazo mahali sikuzipitia. Lakini baadaye ulipokuja ufanyika utafiti watu wazima kuanzia miaka 25 kuendelea, wakagundua majini wamebaki asilimia pungufu ya 20. Ulipoendelea utafiti ni wachache, asilimia sijui 5. Nini kimetokea? Matumizi ya ufahamu. Kwa Sababu hao watu ni wale wale. Matumizi ya ufahamu. Mungu amekupa zawadi ya ufahamu. Kuna watu wana ufahamu mkubwa, anaweza akakutajia majina ya wachezaji top 100, namba 1 mpaka 100, tena sio wa Kitanzania, wa Kiulaya, akataja na mishahara yao kwa dola. Anakwambia hii dola ni sawasawa na shilingi ngapi, anakutajia na mishahara yao kwa pounds. Maana yake huyu mtu ana ufahamu mkubwa mno, lakini ameweka nini humo ndani? Muulize jirani yako, unatumiaje zawadi ya ufahamu aliyokupa Mungu? Unajaza nini? Kuna mtu unajua anaweza akakuimbia nyimbo za mwanamuziki mmoja, akaimba nyimbo zote amezishika hapa, yaani anashuka moja baada ya nyingine, shuka moja baada ya nyingine. Maanake huyu mtu ana ufahamu mkubwa sana, ila katumia kujaza ujinga. Maanake Mungu amekupa zawadi. Lengo la hiyo zawadi usifeli maisha. Kama unaweza kukumbuka majina ya watu 500 alafu unafeli maisha, hujatumia vizuri ufahamu wako. Kwa sababu kuna namna ungeweza kuutumia huo ufahamu na huo ufahamu ungekufanikisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uzima wa kwenye nafsi ni uzima wa kiufahamu, ni uzima wa kihisia, ni uzima wa kimaamuzi. Uzima wa kwenye mwili ni afya tunaongelea. Mungu ametupa zawadi hiyo, lakini hajaishia hapo, ametupa na zawadi ya kinafsi, uzima kwenye nafsi. Na ndio hapa maandiko yanasema kwenye sura mstari wa 24 wa Mathayo 16, Yesu akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba. Sasa ili uzima wa nafsi uwe mahali pake, ni lazima ujifunze kujikana, kukana. Anasema lazima ajikane mwenyewe. Tafsiri nyingine, ajikane nafsi yake. Lazima nafsi lazima iwe inidhamishwe. Ili huu uzima kwenye nafsi ukufaidishe, lazima ujifunze kujikana, kukana hisia zako. Sio kila unachotaka, unachojisikia kufanya ukifanye, vinginevyo utapotea, utapoteza nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Sio kila hisia uiitikie. Ukiitikia kila hisia utajikuta umepata hasara ya nafsi. Sio kila hisia zako zinachokwambia tazama utazame, vinginevyo utapata hasara ya nafsi, maanake utashindwa kuikana nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana mtu atakaye kuiokoa nafsi yake, maana yake huu uzima kwenye nafsi umfaidie, ni lazima aikubali kuipoteza. Maana yake kupoteza ni kujizuia kufanya vitu ambavyo ni kama vingeleta pleasure, vingeleta raha fulani kwenye nafsi yako. Kwa mfano, unapokaa na kusoma kitabu, kikawaida nafsi haifurahii mpaka uitrain, uifundishe hiyo nidhamu. Kikawaida itaona unajitesa bwana, mbona unajiumiza hivi, mbona unajitesa? Unapokaa na kusoma Biblia, kikawaida nafsi itaona kama unajizuia, si ungeenda, si ungecheza game. Nafsi inafurahia game. Ukiwa unacheza game inakutia moyo. Hey, yani kuna namna unasikia raha kucheza game. Kuna namna unasikia raha kukliki tu kwenye Instagram. Meme hii, kichekesho hiki, kikimaliza kingine, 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 alafu ushajidanganya najiongezea siku kwa kucheka. Najiharibia tu maisha. Najiongezea siku. Kwa hiyo unacheka siku nzima, akilini hamna lolote, umejaza vichekesho. Alafu unasema nimejiongezea siku. Nani amekwambia kutajiongezea siku kwa vichekesho? Bwana asifiwe sana. Kwa kuna namna nafsi inakupa raha fulani ya kuendelea kukaa kwenye Facebook kuangalia tu visivyoeleweka, umeangalia hiki, kufuatilia wale watu maarufu kwenye Instagram. Yaani kuna namna nafsi inafurahia. Inafurahia. Unashangaa masaa mawili yamekatika, masaa matatu yamekatika.
Lakini shika Biblia inakwambia, yani kuna namna inaanza kukuonyesha, mbona unatumia muda mwingi kwenye Biblia, unahesabu dakika. Kwenye maombi ndio usiseme. Ya nafsi inakwambia si umalize tu, siaishe tu. Mfungo ndio kabisa. Kwa sababu hivyo vitu vyote nafsi haita kutia moyo. Kwa sababu gani? Inahitaji kukanwa, kunidhamishwa. Hivyo vitu ni vitu ambavyo unatakiwa ujitrain, ujifundishe. Ninajifundisha kukaa na kutulia kusoma Biblia. Najitrain. Najua sio kwamba ni kitu ni mwanzoni nitakuwa nakifanya kwa kufurahia sana, nafsi yangu itaniruhusu, lakini najitrain. Baada ya muda utaanza kuona ikishakuwa trained inaanza kufurahia. Najifundisha kukaa na kusoma vitabu, ninajitrain. Ninajifundisha kukaa na kutazama video za mafundisho. Na sio tu mafundisho ya kiroho. Unaweza ukashangaa mtu ni bakery, ni mtu wa masuala ya mapishi ya keki na nini, hawezi kutenga, hawezi kutulia masaa mawili anafuatilia video ya namna ya kupamba keki na nini, lakini mwangalia anatulia kwenye mtandao anafuatilia nini. Maana yake nafsi yake inatakiwa iwe trained kuiongezea ufahamu. Kwa sababu ufahamu Mungu amekupa kama zawadi, lakini una wajibu wa kuongeza, kujitrain. Bwana asifiwe sana. Ule ujinius uliozaliwa nao unapoteleaga wapi? Unapotelea huku tunapokuwa. Mtoto anakuwa ana uwezo mkubwa, anakalilishwa tu makatuni, masaa yote anaonyeshwa makatuni. Kwa anakuwa ndio inaenda inapotea tu hiyo, inapotea inapotea. Kila siku anaambiwa wewe mjinga, wewe mjinga, anafikiri yeye mjinga. Ndio inaenda inapotea inapotea. Ikija kufika utu uzima, yule ambaye alikuwa genius wakati anazaliwa hawezi hata kutatua tatizo la kawaida. Kila tatizo analia. Kila kitu anataka apewe msaada. Kila kitu anataka aombe. Mtu mzima ana uzima kwenye mwili wake, ana uzima kwenye nafsi, anakuwa omba omba. Kila siku analalamika, anko hajanisaidia, anko hajanisaidia. Ana uzima kwenye mwili, ana uzima kwenye nafsi. Miaka 10 analalamika, yani anko hakunisomeshaga. Huo uzima ulionao ni wa nini? Si utumie uzima kwenye ufahamu, kuongeza ufahamu, kuongeza ujuzi, alafu uwe mtu ambaye unataka kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako mabadiliko yanawezekana. Ukiamua unaweza kufanikiwa. Kama una zawadi ya uzima wa mwilini, una zawadi ya uzima kwenye nafsi, unaweza kufanikiwa. Shida nyingi za tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya namna tunavyofikiri na ufahamu. Yaani mtu anajiona mimi natembea na laana, kwa anatembea. Ameokoka huyo, anatembea na laana. Ana ufahamu, anaweza kushika miziki, lakini anasema anatembea na laana. Huo ufahamu anashindwa kuutumia kuongeza kitu ambacho atakitumia kumzalishia. Bwana asifiwe sana. Unajua vifungo vingi vya watu wengi ni vifungo vya kiufahamu. Na shetani akitaka kumweza mtu anamshika kwenye ufahamu. Usiombe mtu ambaye ndani ya ufahamu wake mbegu iliyopandwa ni kwamba mimi siwezi kufanikiwa. Huyu mtu hata ukae umuombe, hata ukae umfundishe, yani kama huku ndani anafundishwa vizuri kama hivi, akienda akitulia, wewe huwezi kufanikiwa. Akirudi hapa amefuta yote. Ndio maana kuna watu kila siku anahitaji maombi ya ukombozi kwenye laana za mababu au za umaskini. Anakuja, tunamwombea, tunafunga, tunakemea zile laana. Kesho baada ya wiki moja, nafikiri na laana ya babu. Kwa sababu ufahamu umeshamwambia ukifanya biashara ukafeli una laana. Ndio ufahamu ulivyomwambia. Kamuulize mfanyabiashara yote, kama atakwambia kila anachofanya huwa ni faida tu, faida tu, faida tu, faida tu. Kila mfanyabiashara kuna wakati alipata hasara. Ila ufahamu wake haukumwambia hasara ni laana, ulimwambia ni sehemu ya maisha, ni hatua kuelekea hatua nyingine. Kwa usiombe mtu ufahamu wake ukapata shida, itakuwa ni ngumu mno kumsaidia. Kwa Mungu ametupa zawadi ya uzima kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni uzima wa kiufahamu, uzima wa kihisia, uzima Wa kimaamuzi. Sasa kwenye wale mambo masuala ya taaluma, neno ambalo linatokea kwenye uzima wa nafsi linaitwa psychology. Psychology ni uzima, ni hali ya mtu ya nafsi yake, ni hali ya mtu ya nafsi. Kwa hiyo tunaweza kusema ni ule uzima wa kwenye nafsi ya mtu, ni ule uzima wa kwenye nafsi ya mtu. Kwa hiyo nafsi ambayo ina ugonjwa ni nafsi ambayo, kwa mfano, ukitaka kujicheki ukajua ukapima nafsi yako ina ugonjwa, kwa sababu kwenye nafsi kuna hisia, kuna maamuzi na kuna akili au ufahamu, sawa, au nia. Nafsi ambayo ina ugonjwa ni ile nafsi ambayo inashindwa kucontrol hisia zake. Kwa mfano, mtu ambaye ana hasira zilizopitiliza, huu ni mgonjwa kwenye nafsi. Yaani kila mtu ana hasira, kila mtu ana hisia mbalimbali, na hisia sio shetani aliyeziweka, ni Mungu kabisa ameweka. Na Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Maanake kila mtu ndani yake ana hasira. Kuna namna ili uwe mwanadamu mkamilifu lazima uwe na sehemu ya hasira. Yaani kama we uko neutral, yani ukasiriki, yani piga makofi ukasiriki kabisa, hiyo nayo ni tatizo la nafsi. Kuna vitu ambavyo huwezi kufanya mpaka ukasirike. Kuna tabia ambazo huwezi kuziacha mpaka uzikasirikie. Sasa wewe mambo hayaendi, kila kitu kiko ovyo, yani wewe tu, yani wanakuja hapo wanakufanyia lolote, yani wewe hiyo nao ni ugonjwa. Lakini kwa upande wa pili, kama una hasira kiwango ambacho unashindwa kujicontrol, huo nao ni ugonjwa wa nafsi. Ushaikuwa na hasira alafu ukafanya matendo fulani ya hasira, baadaye hasira zilipotulia ni kama vile ulikuwa unaangalia movie, yani sio wewe, ni kama kuna movie ilikuwa ina play zile action zako ulizokuwa unazifanya. Maana yake una ugonjwa wa nafsi. Ugonjwa wa nafsi. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye yuko, wanatumia lugha sound mind, maana yake ndani ya nafsi yake yuko katika usawa, hana ugonjwa. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kucontrol hisia zake. Kwa kama ukikasirika mpaka unapasua glasi, alafu baadaye unasema hivi, ni mimi kweli? Mtu amekasirika, ana simu yake alinunua 500,000, 700,000, akikasirishwa vizuri anapasua na simu. Huyu mtu ni mgonjwa wa akili, ni mgonjwa wa nafsi. Ukikasirika unashtukia mkono unainuka wenyewe, yaani kama umeoa atakula makofi. Alafu ni hasira tu. Na upande wa pili kuna wanawake wanapiga waume zao. Yaani akikasirika, kamama kamekasirika na makofi jamaa anakula. Wengi. Sema si wanaume, unajua hatusemagi. Wanaume anakufa kiume. Maana yake huyu mtu ni mgonjwa wa nafsi. Mama, mbona mnacheka sana? Atakuwa anakula makofi eh? Huyu mtu aina hii, kama kuna hisia yoyote, mtu ambaye sio mgonjwa wa nafsi anaweza akakasirika kiwango labda cha kumpiga mtu, lakini wakati anafanya hivyo sio kama kuna nguvu nyingine inamdrive. Yaani ni yeye anaamua sasa, koja ale makofi kidogo huyu. Maamuzi. Kwa mfano, mama ambaye ni mgonjwa wa nafsi akikasirishwa na mtoto, hata jali kuna nini karibu, kuwe na mwichi, kisu, atapiga naye. Afu kakishazima papu ndio akili inarudi. Mtu ambaye hana ugonjwa wa nafsi, maana yake akikasirishwa na mtoto kwa kosa, anasema huyu mtoto amenikasirisha, ninahitaji nimadhibu ili ajifunze. Nitatafuta fimbo ambayo inamfaa na nitapiga mahali ambapo panafaa kupiga. Hivi unajua kuna maeneo ukipiga umeua.
Na hata sio kipigo kikubwa, kuna aina ya kipigo tu hata sio kikubwa ambako ukipiga hapa hawezi kufa, ila kuna eneo ukipiga umeua. Sasa wewe umekasirika, unapiga tu pa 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 kama unapiga nyoka. Una ugonjwa wa nafsi. Una ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati unasikia hili neno, Mungu anakuponya katika jina la Yesu. Hautakuwa mtu anayekasirika mpaka anashindwa kujicontrol. Unakasirika, unasusa wiki tatu, we mgonjwa. Eti mtu anakasirika, mwanamke anakasirika, anaacha na kupika. Huu si ugonjwa? Au mwanaume anakasirika, anaacha na kuacha hela nyumbani. Wajue mimi ndio mwanaume, siachi hela ya matumizi. We ni mgonjwa wa akili. Hamna tofauti na mgonjwa wa akili. Kwa sababu mtu ambaye hana huu ugonjwa, hakikasirika, anajua wajibu wake. Hasira haipaswi kufanya mimi nishindwe kufanya wajibu wangu kama baba kwenye familia. Au hasira haipaswi kukufanya wewe mwanamke ushindwe kufanya wajibu wako kama mama kwenye familia. Kukasirishwa ni jambo lingine na wajibu wako ni jambo lingine. Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka vizuri? Kwa mtu akiona ana hasira zilizopitiliza, hofu zilizopitiliza ni ishara ya ugonjwa. Huzuni iliyopitiliza ni ishara ya ugonjwa. Wasiwasi kupita kiasi, yote ni magonjwa ya kinafsi. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu ametupa zawadi ya uzima kwenye nafsi, ya uzima kwenye nafsi, ili tufaulu. Na unaweza ukajua kabisa kuna mwingine mahusiano yameshindikana kwa sababu ya kupoteza uzima wa nafsi yake. Alipata mtu sahihi kabisa, lakini hasira zake, yani hizi hasira hizi zimeshanipotezea mume na bado zinaendelea. Mungu akuponye katika jina la Yesu. Kuna mtu ameharibikiwa kazini kwa sababu ya hasira. Yaani alikorofishwa tu kazini na kesho siendi kazini, akasusa na hela hana, na ndio kazi alikuwa anategemea kwa hela. Maana huyo mtu ana ugonjwa. Mungu ametupa uzima kwenye nafsi ili tusishindwe maisha, na hautashindwa maisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Namba 3 kwenye hii ya kwanza, zawadi ya uzima. Zawadi ya uzima. Namba 3 ni uzima wa rohoni.
Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho haya. Ninaamini umebarikiwa. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kama umetumia ujumbe huu na unatamani kufuatilia mafundisho kupitia simu yako ya mkononi, tuandikie majina yako na mkoa uliopo au nchi uliopo kupitia kwenye WhatsApp namba 0754711247. Na baada ya hapo nao utaanza kupokea mafundisho kwenye inbox yako ya WhatsApp. Lakini pia unaruhusiwa kuwatumia mafundisho haya watu wengine wapendao. Asante sana na ubarikiwe. Amen.